Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia Hope Channel Tanzania, Bwana akubariki hapo nyumbani ulipoketi, mahali ambapo siku zote unakaa kuifuatilia televisheni yetu pendwa ya Hope Channel Tanzania. Mimi nayezungumza nawe ni Mchungaji Musa Itinde, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na nimebarikiwa leo kuwa pamoja nawe katika kipindi hichi cha kukutia moyo katika neno la Bwana. Na hapo ulipo unapotufuatilia, kabla tujaenda mbali, nichukue nafasi hii kukualika ufumbe macho yako ili tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi ya pekee. Masaa haya tunapoendelea na somo hili, tunaomba neema yako ikatufunike. Roho wako Mtakatifu ajuaye kufundisha akatufundishe na akambariki yule mtazamaji pale nyumbani. Baba, ukambariki na kumtia nguvu, kwa kuwa utakuwa nasi, ukadumu kuwa nasi kutufundisha neno lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtazamaji wangu, katika siku hii ya leo ninalo somo na tunalo somo ambalo tutajifunza pamoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu lile la 10. Biblia imeandika hivi, nasema: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na fungu la 4 linasema, Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Fungu la 8, akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akilukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona akienda akimsifu Mungu. Fungu la 10 linasema, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi, wakamtambua kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yaliyompata. Hili ndilo neno la Bwana katika siku ya leo. Katika somo la leo lenye kichwa cha somo kinachosema mifuko mitupu lakini moyo umejaa. Mifuko mitupu lakini moyo umejaa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 fungu la kwanza hadi la 10, ni mwaka wa 30 baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni. Ni muda mfupi baada ya kufufuka na kupaa kwa Yesu Kristo. Katika kipindi hichi, mtazamaji wangu unayenisikiliza kutokea mbali, Roho Mtakatifu alikuwa ameshuka siku ya Pentekosti, na kanisa la Mungu lilikuwa limepitia uzoefu mkubwa sana wa kumwagiwa Roho Mtakatifu, na kanisa la kwanza lilikuwa linaanza kukua kwa kasi. Na utagundua kanisa linapomwagiwa Roho Mtakatifu lazima likue, maana Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha ya mtu yoyote, hata yako wewe unayenisikiliza, ana tabia ya kukuza maisha yetu kiroho. Roho Mtakatifu anapoingia hatubaki jinsi tulivyo, ana tabia ya kutufanya tukue, tutoke katika sehemu tuliopo ili kuendelea zaidi. Lakini utagundua ili kanisa la awali ambalo viongozi wake walikuwa ni Petro pamoja na Yohana kwa kipindi hicho, maisha ya watu yalikuwa yamebadilika kwa nguvu ya Injili.
Na utajua Injili ina nguvu sana. Kwa hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume kinapoandikwa ni kitabu ambacho kimejaa matendo makubwa ya Roho Mtakatifu. Na si tu matendo ya Roho Mtakatifu, unanisikiliza, kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandika matendo makubwa ambayo Yesu Kristo alikuwa amewamwagia wanafunzi wake Roho Mtakatifu, na walikuwa na nguvu kubwa ya kuponya wagonjwa, nguvu kubwa ya kuwainua watu waliochoka, nguvu kubwa ya kuwasaidia watu kutoka chini walipo na kuwainua. Lakini maisha ya watu yalikuwa yamebadilika kwa nguvu ya Injili. Utagundua Injili ina nguvu. Injili iliwabadilisha. Na unapozungumza Injili kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, utamzungumza Yesu Kristo, yeye ambaye ndiye Injili pekee, ambaye Injili inabeba maisha, kuzaliwa, kuishi, kufa na kufufuka kwa Yesu. Hiyo ndiyo Injili, na hii Injili waliibeba watu wa kanisa la awali, na walipoibeba waliihubiri. Nikutie moyo mahali popote unaponisikiliza, ibebe Injili hii ya Yesu na uifikishe kwa watu, maana ni chanzo cha wokovu kinachowaletea watu matumaini. Lakini miongoni mwa viongozi wa kanisa la awali katika kitabu cha Matendo alikuwepo Peter the Apostle. Huyu alikuwa anaitwa Petro, John the Apostle, huyu alikuwa akiitwa Yohana. Hawa walikuwa ni marafiki katika utume. Kwenye ulimwengu tulionao, ninakupendekezea, si kila mtu anaweza kuwa rafiki yako. Ninakupendekezea katika ulimwengu huu tulionao, hata unapotafuta partner wa kibiashara, unapotafuta rafiki wa mahusiano, rafiki katika familia yako, tafuta mtu ambaye utaendana naye. Na unajua Petro pamoja na Yohana waliendana kitabia na walipendana, na ndio maana wakati fulani walitembea pamoja. Na hata Biblia inaposema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni. Hivi rafiki uliye naye anaweza kuwa msaada katika mambo ya Mungu. Hivi rafiki uliye naye anaweza kuwa msaada katika biashara ulionayo. Hivi rafiki uliye naye anaweza kuwa msaada kwa jambo lolote katika maisha. Petro alikuwa ameanza kuonekana kama kiongozi muhimu wa mitume katika kanisa la kwanza, na kanisa lilimtegemea Petro sana na liliweka imani kwake na lilimtumaini. Mahali hapa ambapo tunajifunza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3, utaona tukio hili linatokea katika Jerusalem Temple, kanisa la Yerusalemu. Petro na Yohana walikuwa wanaenda hekaluni kusali. Wayahudi waliyagawa masaa mara tatu katika kusali. Walisali saa 9, walisali jioni, na wakati fulani walisali hata asubuhi. Lakini hii saa 9 mchana, katika ulimwengu wenye shughuli nyingi, katika ulimwengu wenye mambo mengi, katika ulimwengu wenye biashara na changamoto za hapa na pale, si mara zote watu watapatikana wa kwenda kusali hekaluni saa 9. Lakini ninampenda Petro na Yohana kwa sababu ni watu ambao walijua nini maana ya maombi. Ninakutia moyo wewe unanisikiliza kuelewa umuhimu wa maombi. Yajali maombi. Maombi ni muda wowote. Petro, uwe na ratiba ya maombi, maana Petro na Yohana walitenga muda kwenda kusali. Kwenye ulimwengu ambao umejaa shughuli nyingi, muda gani unaotumia kuomba? Kwenye ulimwengu ambao umejaa magonjwa, kukosa matumaini, ulimwengu ambao stress zimekuwa nyingi, magonjwa makubwa yametuchanganya, familia zetu zimetuchanganya. Ni swali dogo msikilizaji unanisikiliza, ni mara ngapi umetenga muda wa kusali? Ninajifunza katika somo hili kwamba Petro na Yohana walikuwa na muda wa kwenda kusali. Ninakupendekezea wewe unanisikiliza kwamba ni vizuri basi uwe na muda wa kusali. Walienda hekaluni kusali saa 9 alasiri, waliuteua muda wao na waliujali. Wayahudi walikuwa na saa 3 za maombi. Walikuwa wanaomba saa 3 asubuhi, Wayahudi waliomba saa 6 mchana, Wayahudi waliomba saa 9 alasiri. Na hii sasa ilikuwa ni saa 9 alasiri kama kitabu cha Matendo ya Mitume kinavyoripoti. Wakati ambao huu saa 9 alasiri hawakwenda kuabudu tu, walienda pia kutoa sadaka. Hawakwenda kusali tu, walienda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa waliokuwa akiwatendea. Hawakwenda kusali tu, walikwenda kukutana na Mungu, kwa maana hata kanisa la Yerusalemu lilipokuwa limejengwa lilikuwa zuri la kupendeza, liliwafanya watu kuwa karibu sana katika kumtafuta Bwana. Wakati watu wengi walikusanyika hekaluni, unajua kanisa lolote linapokuwa zuri, watu watavutiwa kwenda kuabudu. Ingawa Wakristo walikuwa tayari wamejazwa na Roho Mtakatifu. Sikiliza kwa makini msikilizaji wangu. Pamoja na kwamba Wakristo wa awali kipindi hicho, Wakristo wa awali pamoja na kwamba walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini bado tabia yao walipenda kwenda kusali.
Unajua tumekuwa na watu ambao wanasema mimi kwa sababu nimemwamini Yesu, mimi kwa sababu nina dini yangu, mimi kwa sababu ninamjua Mungu, mimi kwa sababu nina Biblia, basi muda wa kusali wa nini? Mimi kwa sababu huenda ni mchungaji, muda wa kusali wa nini? Wenda mimi kwa sababu ni mtu ninayependa mambo ya Mungu, muda wa kusali wa nini? Nataka nikwambie waumini wa awali, pamoja na kwamba walijawa na Roho Mtakatifu, bado waliweka muda wa kusali. Nimekupendekezea wewe unayenisikiliza kwamba hata kama utakuwa unahisi kwamba una kiwango fulani cha kiroho cha kumjua Bwana, kisikuzuie kukukutanisha na Bwana. Cheo ulicho nacho kisikusababisha ukaacha maombi. Hali ulionayo ya maisha isikusababisha ukaacha maombi. Hali yako ya uchumi isikusababisha ukaacha maombi. Petro na Yohana walijawa na Roho Mtakatifu, lakini bado walielewa umuhimu wa kumtafuta Mungu. Si hivyo tu, walijifunza kwa nani? Walijifunza kwa Yesu wakati akiwa duniani. Huyu Yesu akiwa duniani wakati fulani alipenda kusali. Pamoja na kwamba Baba alikuwa pamoja naye na alimwahidi ahadi nyingi. Yesu aliomba asubuhi, Yesu aliomba mchana, Yesu aliomba jioni, aliamka usiku wa manane. Wakati fulani alikuwa mtu wa maombi na alitumia muda mwingi kuomba na akatumia muda mdogo sana kutamka na mambo yakatokea. Hivyo Petro na Yohana walielewa nini maana ya kwenda kusali. Ingawa Wakristo hao walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, bado waliendelea na nidhamu ya maombi. Ninakutia moyo, nidhamu ya maombi katika hali unayopitia ni ya muhimu. Nidhamu ya maombi katika hali unayopitia ni ya muhimu. Hata kama unapitia changamoto kubwa kiasi gani, hata kama unahisi umejazwa na Roho Mtakatifu kiasi gani, lakini bado hata kama unahisi umeisoma Biblia umeimaliza, hata kama unahisi wewe ni kiongozi wa aina gani, umekuwa na uongozi mkubwa kiasi gani, hata kama unahisi wewe ni mhubiri, ni mwalimu wa Biblia, bado maombi ni ya muhimu kwa jina la Yesu. Tunapoendelea, hii inatufundisha watu wa kiroho bado wanahitaji maisha ya maombi, bado wanayahitaji kwa sababu maombi yana nguvu. Bado wanayahitaji kwa sababu maombi yanabadilisha maisha ya watu. Bado wanahitaji maisha ya maombi kwa sababu maombi yanabadilisha ratiba tulizonazo kwenye maisha. Mtu mwenye mahitaji makubwa wanakutana naye hekaluni. Unajua Petro na Yohana walienda kusali, lakini hawakutazamia wenda watakutana na huyu mtu aliyeketi kando ya njia, ambaye tangu kuzaliwa kwake, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4 sura ile ya 22, mwandishi anasema habari za huyu mtu. Matendo ya Mitume 4 fungu lile la 22, Biblia inasema maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa ulipita miaka 40. Nataka nizungumze na wewe msikilizaji unayenisikiliza. Huyu mwanaume alikuwa na miaka 42 akiwa kiwete. Sijui wakati fulani wewe hali ulionayo imechukua miaka mingapi. Nataka nikuoneshe namna ambavyo uwezo wa Bwana hauzuiliwi na miaka tunayopitia changamoto. Uwezo wa Bwana wa kuponya na kusaidia matatizo hauangalii umri tulionao katika changamoto tunazozipitia. Uwezo wa Bwana hauzibwi na chochote Mungu anapohitaji kuja mbele zako. Petro na Yohana wanaenda kusali, wanakutana na mtu ambaye yeye ni kiwete tangu kuzaliwa kwake, ni ombaomba, beggars, mtu ambaye wakati fulani aliishi kwa kutegemea misaada. Na unajua huyu mtu aliketi kando ya njia akiomba tu fedha, akiomba mali zitakazoendesha maisha yake. Sasa Petro na Yohana wakiwa wameukabili mlango wakielekea kusali, wanamkuta mwanaume huyu ameketi. Na mwanaume huyu, unajua wakati fulani Mungu huwa na ratiba ya wokovu wa maisha ya watu wake, na siku hiyo ratiba yake ilikuwa imefika. Huyu kiwete tangu kuzaliwa hajawahi kutembea. Alikuwa na zaidi ya miaka 40, kama kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume 4:22 tumesoma hapo. Hakuwa na kazi wala uwezo wa kujitegemea. Kwa hiyo marafiki na familia yake walimbeba kila siku. Unajua ulimwengu tulionao umejawa watu wanaobebwa, umejawa watu wenye changamoto mbalimbali. Hata mtu mwenye changamoto za magonjwa mwingine lazima atahitaji kubebwa ili apelekwe hospitali. Kuna mtu ana changamoto za kiroho atahitaji kubebwa apelekwe katika hospitali ya kiroho ambayo ni kanisa la Mungu. Kuna mtu anahitaji kubebwa hata katika habari za uchumi. Kuna mtu anahitaji kubebwa katika habari ya mahusiano na ushauri mbalimbali. Nataka nikutie moyo ya kwamba hao wabebaji walimbeba kwa muda mrefu. Wewe unayewabeba wenzao katika mambo mbalimbali, usichoke kuwabeba wala hata usiwabeze, maana kwenye maisha kuna kubebana, kuna kusaidiana. Swahili mmoja anasema ujafa hujaumbika. Walimweka kwenye lango la hekalu. Walipokuwa wakimbeba, kazi yao wao walikuwa wanamchukua wanamweka kwenye lango la hekalu, na akikaa katika lango la hekalu kazi yake ni kuomba msaada. Alafu baadaye sasa wataondoka na baadaye watamkuta jioni ili wamchukue.
Unajua, wakati fulani nikisoma kisa hichi kinanitafakarisha. Imagine kwa miaka mingi hawa wabebaji walimbeba kiwete wakimweka katika lango la hekalu ambalo linaitwa kwa jina jingine ni lango zuri la kupendeza. Wanamweka hapo, wanamweka, wanaondoka. Lakini raundi hii sasa waliyekuwa wakimweka wanarudi wanamkuta hayupo. Mtazamaji wangu, nikujengee tumaini wewe unanisikiliza ya kwamba hiyo changamoto ulionayo hautakuwa nayo siku zote, wala si ya kukumaliza. Wewe endelea kusimama imara na ukimtegemea Bwana. Walimweka kwenye lango la hekalu. Lango hili liliitwa Beautiful Gate, lango zuri. Wanahistoria kama mwanahistoria mmoja anaitwa Flavius Josephus wanasema hili lango lilitengenezwa kwa shaba ya Korinto. Shaba ya Korinto ni aina ya madini ambayo yalivuma kwa dhama hizo, ambayo ilikuwa ni ya thamani, ambayo ni ya thamani. Ni kama leo umejenga hekalu alafu ukatumia dhahabu ya GGM, ukatumia dhahabu ya kule Nyamongo, ukatumia dhahabu ya mahali popote, alafu ukainakshi kwenye mlango wa kanisa. Unajua kwa ulimwengu wa leo unaweza ukaweka aina ya hiyo, watu wengine wakaja kutindua, lakini watu wa zamani hawakuwa na hayo mambo. Ili hekalu lilipendezeshwa, lilivutia ili watu waje kuabudu. Lilitengenezwa kwa shaba ya Korinto, lilikuwa la thamani sana, lilikuwa na mapambo makubwa takriban futi 75. Ili lango urefu wake ulikuwa ni futi 75. Mtazamaji wangu unayenisikiliza, hizi futi na pini pia zilikuwa na upana wa futi 60. Wanaume 20 waliokula wakashiba walihitajika kulifungua au kulifunga hili lango. Utaona huu mlango wa hekalu ambalo kiwete aliketi siku zote kando ya njia, kando ya hekalu, lilikuwa ni lango zuri ambalo lilikuwa limenakshiwa sana na shaba ya Korinto, na lilipaswa kufunguliwa na wanaume 20. Lilichorwa michoro ya maua na mimea, lakini hili lango lilipambwa vizuri bana, lilipambwa. Linakutia moyo kwamba unapoyafanya mambo ya Mungu yafanye kwa uzuri, maana huu uzuri wa kupendezesha mambo ya Mungu, makanisa, haujaanza karne hii, ulianza miaka mingi sana. Lango hili lilipambwa maua ya mizabibu, matawi ya miti. Michoro hii iliwakilisha uzuri wa uumbaji wa Mungu na uzima wa baraka. Hivi kumbe hata kwenye milango mizuri kama hii wanaweza wakaketi viwete, wanaweza wakaketi wahitaji, wanaweza wakaketi watu wenye changamoto. Mapambo haya yalikuwa ya metali inayong'aa kwa sababu ilikuwa ni shaba ya Korinto. Ilikuwa inaakisi mwanga wa jua. Wakati jua likiwaka na likigonga kwenye ule mlango wa shaba ya Korinto, paliaksi mwanga mzuri, na huu mwanga huenda ulimwakilisha Kristo ambaye ndiye anayewakilisha jua la haki, anayeng'aa kama nyota ya asubuhi. Wakati jua linapopiga lango hilo lilikuwa linang'aa sana. Hivi ndivyo sababu ilionekana, ndio maana likaitwa lango zuri. Hii ndio background ya huu mlango mzuri. Kwa nini uitwe mlango mzuri katika Biblia? Ni kwa sababu ulipambwa kwa shaba ya Korinto. Hii ndio sababu ilionekana sana, uling'aa sana na kuvutia. Sikiliza, watu wengi walipita hapo kila siku. Unajua mahali ambapo kuna vitu vizuri, watu wengi wanavutiwa kupita. Ninakupendekezea mtazamaji wangu, penda vitu vizuri, ishi kwenye vitu vizuri, tengeneza vitu vizuri, vitawavutia wengi katika maisha haya tulionayo. Watu waliokuwa wanaingia ibadani walikuwa tayari kutoa sadaka. Wakati fulani vitu vizuri vinawavutia hata watu kumletea sadaka. Wakati fulani hata kanisa lako zuri unaloliabudu linavutia hata kumtolea Bwana sadaka. Wakati fulani hata vyombo vya matoleo vinapokuwa vizuri vinavutia kutoa sadaka. Wakati fulani hata mazingira ya kanisa yanapokuwa mazuri yanavutia watu kutoa sadaka. Na sadaka kwa maskini ilikuwa desturi muhimu kwa Wayahudi. Kwa hiyo huyu bwana alipokuwa ameketi kando ya mlango huu, alielewa kabisa Wayahudi walikuwa wana desturi ya kuwapa watu sadaka, ya kuwapa watu misaada wanapopita. Watu wenye changamoto mbalimbali walisaidiwa maeneo hayo. Watu walipokaribia ibada walihisi utakatifu wa Mungu kwa sababu ya uzuri wa eneo hilo. Walitaka kufanya matendo mema kwa sababu ya uzuri wa eneo hilo. Kwa hiyo muombaji huyu alikuwa amejenga mfumo wa maisha yake ya kuomba sadaka hapo kila siku. Yaani kuna watu wanaishi maisha ambayo ni ya kuomba siku zote, ndio maisha yake yalikuwa hayo. Alijenga mfumo wake, tumaini lake kubwa. Huyu mtu ambaye aliishi miaka, huyu mtu ambaye alikuwa na changamoto miaka 42 kama kwa mujibu wa Matendo ya Mitume 4 fungu la 22, aliomba sadaka hapo. Mtazamaji wangu unayenisikiliza, matumaini yake makubwa kila siku yalikuwa kupata sarafu chache. Yalikuwa kupata sarafu chache.
Nataka nikwambie ulimwengu una watu ambao matumaini yetu ni kupata vitu vidogo, lakini Yesu matumaini yake yeye ni kutupatia vitu vikubwa kama uzima wa milele. Na hata huyu Bwana matumaini yake, na ninafanya background ili uelewe, anapokutana na Petro na Yohana, matazamio yake na matazamio ya Petro na Yohana vilikuwa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu muombaji alitazamia vitu vidogo, lakini yule mpaji anayetoa baraka alitazamia vitu vikubwa kwa watu. Hivi ndivyo ambavyo ulimwengu ulivyo. Wanadamu wengi tunatazamia vitu vidogo vya kawaida, lakini Yesu Kristo yeye, mtazamaji wangu unayenisikiliza, anatazamia mambo makubwa kwenye maisha yako. Wewe uliyekata tamaa, Yesu anatazamia kukuokoa. Wewe uliyechoka katika changamoto yako, Yesu anatazamia mambo mengi ya kukusaidia usonge mbele. Wewe ambaye changamoto zako za uchumi ni nyingi, usikate tamaa. Yesu ana matazamio makubwa kwenye maisha yako. Ninampenda huyu Yesu kwa sababu yeye wakati mwingi matazamio yake ni makubwa ili atukomboe. Nimekujengea imani katika somo la leo kwamba ishi kwa matazamio makubwa ukimtazama Yesu. Yeye alitazamia kupata sarafu chache, alitazamia kununua chakula kidogo tu. Yaani yeye alitazamia kamsaada kadogo tu apate anunue chakula. Lakini pia huyu mtu aliendelea kuishi, alitazamia kuendelea kuishi kwa maisha tu ya kawaida. Petro na Yohana walitambua watu wengi walipita karibu na maskini huyu bila kumjali. Yaani Petro na Yohana wakiwa wanapita wanaenda kuabudu siku hiyo majira ya saa 9 mchana, walielewa kabisa kwamba walipokutana na walipomkabili huyu kiwete ambaye ameketi miaka 42 kwa mujibu wa Biblia, Petro na Yohana walijua kabisa katika hili hekalu lilibeba watu wengi, wenda walikuwa 2000, wenda walienda zaidi, wenda walikuwa 3000, wenda walikuwa wengi sana. Lakini katikati ya umati wa watu wengi waliokuwa wakipita, walimpita huyu kiwete. Lakini Petro na Yohana wanatufundisha kitu kwenye maisha kwamba wanamwakilisha Yesu ambaye wakati fulani unaweza ukapitwa na watu katika nyakati ulizonazo, wakati fulani unaweza ukaishiwa ukapitwa na watu, wakati fulani unaweza ukafilisika ukapitwa na watu, wakati fulani unaweza usisalimiwe na watu kwa sababu ulikuwa na gari, wakati fulani ukalikosa, wakati fulani unaweza ukawa na mahusiano yakavunjika, hata uliye naye akaacha kukusalimia. Nataka nikutie moyo kwa jina la Yesu ya kwamba Yesu yeye anasimama badala, Petro na Yohana wanasimama badala ya Yesu asiyewapita watu. Kipindi ambacho watu walipita kwenda kuabudu bila kujali msaada wa huyu mtu anayeuhitaji, lakini Petro na Yohana walijenga mtazamo kwamba wao walikuwa tayari kusimama. Ninakutia moyo katika ulimwengu wa leo, usiwapite watu, jifunze kuwajali watu, msimdharau mtu yoyote. Kumbe hata waliokaa chini kuna siku wanaweza wakainuka. Na ndio maana nakwambia wale ambao wamekaa chini alafu wakashindwa ukahisi hawatainuka, ukiwapita na siku moja ukakutana nao wameinuka, usipate fedhea. Nimekutia moyo, wajali watu wote. Watu wengi waliwapita karibu kwa sababu huyu mtu alikuwa ni maskini, beggars, ombaomba, mtu asiyekuwa na msaada, alipitwa tu njiani. Lakini Petro na Yohana ninawapenda maana walisimama, walisimama. Nimekutia moyo, simama kwenye shida za watu, simama kwenye majaribu ya watu, simama kwenye changamoto za watu, simama kwenye mambo ya watu, itakutia nguvu. Wakamtazama kwa makini, wakamtazama kwa makini. Unajua Petro na Yohana hawakusimama tu. Unajua kuna watu wanaweza wakasimama kwenye changamoto za watu, lakini pia wakasimama tu, alafu wakashangaa, alafu wakaondoka. Lakini Petro na Yohana walisimama, na waliposimama tu hawakusimama, bali waliitazama changamoto. Usisimame tu, wakati fulani zitazame na changamoto. Petro alisema kwa mujibu wa Biblia, maana tulisoma awali, akasema tutazame sisi, tutazame sisi. Unajua ni ujasiri kwenye ulimwengu tulionao kusimama kwenye nyakati za watu ambao wana mambo magumu. Aidha mtu amefiwa na mama yake, amefiwa na mume wake, kafiwa na mke wake, kafiwa na mtoto. Wakati fulani unasimama unamwambia usitazame chochote, nitazame mimi. Una nini cha kutazamwa? Wakati fulani unaposimama lazima unapowaambia watu wakutazame, hakikisha una kitu cha kutazamwa. Waliona mtu huyu kwa macho ya huruma, walimuonea kwa macho ya huruma, lakini hawakumkwepa kama watu wengine. Petro na Yohana wanatufundisha nini? Wanatufundisha nini katika somo hili? Si watu wa kupita watu tu, lakini si kupita tu. Petro na Yohana hawakuwakwepa watu, hawakuwakwepa. Ulimwengu umejaa watu wanaotukwepa.
Ninaongea na watu ambao wakati fulani hata ndugu zao wanawakwepa. Ninaongea na watu wakati fulani hata wachungaji wao wanawakwepa. Ninaongea na watu fulani wakati fulani kwa sababu ya shida walizonazo. Unajua tumekuwa na shida ambazo hata mtu ukikutana naye tu anajua huyu anataka kuniomba, anakukwepa njia. Lakini Petro na Yohana hawakuwakwepa wenzao, walisimama imara. Walimchukulia kama mtu mwenye thamani mbele za Mungu. Ninakutia moyo msikilizaji wangu ya kwamba jifunze kuwathamini watu wengine kama ni watu wa Mungu. Maana sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Katika viumbe vyote Mungu alipomaliza kuumba, kitu ambacho kiliumbwa kwa thamani na mtu ambaye aliumbwa kwa thamani, kiumbe ambacho kiliumbwa kwa thamani na kinafanana na Mungu, si kiumbe kingine, ni mwanadamu. Hata kama utakutana na kichaa, hata kama utakutana na mtu ambaye amechoka, hata kama utakutana na mlevi, hata kama utakutana na kahaba, hata kama utakutana na malaya na mtu wa jambazi, lakini kwa kuwa ni mtu wa Mungu msamini, kwa sababu watu wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Petro na Yohana walisimama kwenye changamoto ya kiwete kwa sababu walielewa. Petro walielewa kiwete ameumbwa, anamwakisi Mungu. Walielewa Mungu ni muumbaji, walielewa makusudi ya Mungu katika maisha ya yule kiwete, na ndio maana hawakumpita. Yaelewe makusudi ya Mungu kwenye maisha ya watu. Mwombaji huyu alikuwa amezoea kuomba sarafu. Mwombaji huyu kwa hiyo alipoona Petro na Yohana, kwa akili yake ndogo, yeye alitazama tu sarafu, aliitazama sarafu, alitarajia sadaka, alitarajia sadaka. Unajua kwenye ulimwengu tulio nao, kwenye haya maisha, kuna watu tumejawa changamoto nyingi, kuna watu tunapitia nyakati mbalimbali. Hizo nyakati tunazozipitia zimetusababisha wakati fulani hata tukikutana na msaada wa kimbingu, baada ya kutarajia msaada wa kimbingu, tumetarajia matazamio ya yale mambo ambayo tumeyapitia, kwa sababu ndiyo kiu yetu. Ngoja nikwambie, unaweza kukutana na mtu ambaye ana changamoto ya njaa, huwezi ukamwambia habari za Yesu akakuelewa. Ni kama huyu kiwete, yeye msaada wake mkubwa, kwa sababu aliishi miaka 42 akijua changamoto yake ni hiyo. Yeye alijua kabisa ili aishi, ili asimame imara kwenye visiku vilivyobaki kabla hajalala mauti. Kiwete alitazamia sarafu. Nataka nikwambie, lakini Petro alisema maneno maarufu duniani. Alisema kwamba fedha na dhahabu sina. Hata hivyo akaendelea kusema, lakini nilicho nacho nakupa. Yaani Petro anasema fedha na dhahabu ni kweli sina. Nataka niwapatie changamoto wa Kristo wenzangu na watu wengine mnaonisikiliza. Wakati fulani unaweza ukakosa fedha kweli za kuwasaidia watu. Wakati fulani unaweza ukakosa ushauri, lakini hivi ni kweli umemkosa hata Yesu moyoni mwako. Nataka nikwambie, lakini nilicho nacho nakupa. Petro hakuwa na fedha na Yohana. Petro na Yohana hawakuwa na dhahabu, hawakuwa na shaba ya Korinto ya kumpa yule mtu. Lakini Petro na Yohana walikuwa na Mungu kwenye maisha yao. Nimekutia moyo, hakikisha katika maisha ulionayo unakuwa na Mungu kwenye maisha yako. Walichokuwa nacho ni kitu bora zaidi. Petro alisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini Petro anatumia jina la Yesu kumuinua kiwete? Ni kwa sababu Petro anaelewa jina la Yesu lina nguvu kuliko chochote. Ukienda Mwanzo, Yesu amemwandika vizuri, yeye ni muumbaji. Ukienda Kutoka, amesimama kama mkombozi. Katika kitabu cha Kutoka 14 ile fungu la kwanza mpaka la 10, fungu la kwanza mpaka la 14 utaona walipofika Pi-Ailos wakapiga kambi, wana wa Israeli hawana ili wala lile, wamepoteza matumaini. Nyuma yao wanaona jeshi la Farao linakuja, mbele yao Petro na Yohana Musa na wana wa Israeli wanatazama mbele yao, wanaona bahari nyekundu, lakini kushoto milima na kupembeni huku ni milima. Lakini wana wa Israeli wanatiwa moyo kwamba yupo Yesu ambaye ndiye fimbo, ambaye ndiye mwokozi wa maisha yetu. Yesu anasimama kuwaonesha njia. Hiyo njia ndiyo ambayo leo ninakupendekezea katika maisha ulionayo, katika maisha unayopitia, kwamba ndiyo njia ya uzima ya kumwamini Yesu Kristo. Petro na Yohana walielewa kwamba huyu mtu alimuhitaji Yesu. Unajua, nikwambie kitu kimoja, Petro na Yohana walielewa background ya maisha ya Yesu, maana Petro si mgeni kwa Yesu. Petro alimuelewa Yesu. Wewe unayenisikiliza, kama unamuelewa Yesu kwenye maisha yako, wakati fulani unapokutana na watu wanaomhitaji Yesu, hautakuwa na shaka ya kuwapa Yesu, maana una background ya kumuhusu Yesu.
Petro na Yohana walimwelewa Yesu. Petro alimwelewa Yesu wakati fulani, kwa sababu akiwa anasulubiwa alikuwepo, akiwa amekufa alikuwepo, mwili wake ukichukuliwa na Yusufu Arimathaya akimpeleka kule akimpeleka kumuhifadhi alikuwepo, na mpaka wakati Yesu anafufuka Petro alielewa amefufuka. Nataka nikwambie, Petro alielewa, alikuwepo nyakati zote, maana ni miongoni mwa wanafunzi ambao wakati fulani walitembea na Yesu nyakati zote. Kwa hiyo hakuona shaka kusema jina la Yesu kwa kiwete. Hapa tunajifunza kitu cha msingi kwenye maisha. Kwenye haya maisha, kwa kuwa umemwamini Yesu, usione shaka ya kumwakilisha Yesu kwenye maisha ya wengine ambao hawana Yesu. Fedha na dhahabu sina, hata hivyo akaendelea kusema, lakini nilicho nacho nakupa. Petro alisema kwa ujasiri, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama utembee. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Ndugu zangu mnaonisikiliza, rafiki yangu uliyeketi mahali fulani kwenye sebule yako unanisikiliza, nataka nikutie moyo na kukuambia ipo nguvu kwenye jina la Yesu. Ni jina lipitalo majina yote, jina ambalo litupasalo sisi kuokolewa. Isaya anaandika anasema, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hili ndilo jina ambalo Petro alielewa linamhitaji kiwete. Hili ndilo jina ambalo linamhitaji mgonjwa. Hili ndilo jina linalomhitaji mtu aliyechoka katika maisha. Hili ndilo jina linalowahitaji watu waliokata tamaa. Hili jina la Yesu ndilo jina ambalo linahitajika kwa watu walio wenye manunguniko mioyoni mwao. Hili ndilo jina ambalo linahitajika katika maisha ya watu ambao yamedidimia kiroho. Hili ndilo jina lililomuinua Petro. Hili ndilo jina lililomuinua Yakobo. Hili ndilo jina ambalo kila mmoja anapolisikia maisha yake yanabadilika. Petro na Yohana walielewa. Hivi wewe mtazamaji unanisikiliza, ni jina gani ambalo unalo kwenye maisha unalolitegemea? Wengine wametegemea majina ya marais, wengine wametegemea majina ya wachungaji wao, wengine wametegemea majina ya mama zao, wengine hata wakati fulani wanapopata nafasi ya kupata watoto wameelewa nguvu ya jina, wakawaita hata watoto majina ya babu zao waliokufa kwa sababu ya historia ya maisha ya babu zao. Nimekupendekezea jina lisiloisha thamani, jina lisiloisha historia, ni jina la Yesu ambalo Petro na Yakobo na Yohana walisimama kiume. Unajua, wakati fulani unapokuwa na nguvu ya hili jina, wakati fulani unapoliamini hili jina, wakati fulani unapolielewa hili jina la Yesu, wakati fulani unapolihubiri hili jina la Yesu, wakati fulani unapoliimba hili jina la Yesu, wakati fulani unapoliomba hili jina la Yesu, linakupa ujasiri kama ambao Petro na Yohana walikuwa nao. Unajua si rahisi wapendwa, kwa mtu aliyekaa miaka 42 ni kiwete anaomba, alafu wewe unasimama unamwambia eti hatuna cha kukupa ila simama kwa jina la Yesu utembee. Si rahisi kama una uzoefu na hilo jina. Pendwa unanisikiliza, liamini hilo jina, liwekee matumaini. Jina linamaanisha mamlaka. Yesu mwenyewe alisema katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 18. Katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 18, msomaji wangu, kwa kuwa tupo katika darasa la Biblia, ninakupendekezea kufungua Biblia yako mahali ulipo hapo nyumbani kwako, kwenye redio yako, unaponisikiliza kwa masaa haya, katika kitabu cha Mathayo 28 fungu lile la 18, nguvu ya hilo jina. Mathayo 28 fungu lile la 18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Jina ambalo lina mamlaka ya kuinua wagonjwa, jina ambalo lina mamlaka ya kuwatoa watu vitandani, jina ambalo lina mamlaka ya kuleta uhusiano mpya katika maisha ya mtu, jina ambalo linambadilisha mlevi, jina ambalo linambadilisha mzinzi, jina ambalo linambadilisha muuaji kama Sauli aliyekuwa muuaji. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 utaona kwa uzuri namna ambavyo Sauli alikuwa mtu mbaya aliyenuka mauaji, lakini alipokutana na Yesu Kristo njiani akielekea mahali fulani, huyu alibadilishwa. Hilo jina la Yesu lilimbadilisha Yakobo, lilimbadilisha Yakobo kwenda Israeli. Hilo jina la Yesu lilimbadilisha Musa. Hilo jina la Yesu lilibadilisha maisha ya watu wengi, lilibadilisha maisha ya Daudi. Hilo jina la Yesu linakupendekezea katika masaa haya, litayabadilisha maisha yako. Maana kwa nini itabadilisha maisha yako? Ni jina ambalo limepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Petro na Yohana wanasimama wakielewa kabisa jina la Yesu lina mamlaka, na kwa kuwa jina la Yesu lina mamlaka, Petro na Yohana wanamwambia kiwete, simama uende. Katika Episto, kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 fungu la 9, jina hili bado linaendelea kutupatia matumaini katika somo la leo. Mtume Paulo anajaribu kuweka kitu cha pekee hapa chenye mkazo kutuelekeza. Huyu mwingine anatuambia Mathayo 28:18 ametupatia mkazo mzuri wa pekee wenye kututia moyo kwamba jina la Yesu limepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo Petro alielewa, lakini kitabu cha Wafilipi 2 fungu lile la 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Yaani jina lipitalo kila jina ni jina la Yesu. Hilo ndilo jina ambalo linaweza likaleta matumaini kwa mtu aliyechoka. Nimekutia moyo hapo unaponisikiliza, unayenifuatilia mahali popote, ya kwamba ninakupendekezea kuliamini hili jina la thamani, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina la Yesu lisiloisha ladha kwenye midomo. Wakati fulani unaweza ukaniambia, mchungaji, unamaanisha nini? Jina la viongozi wengi duniani limetajwa, jina la viongozi mashuhuri, wapambanaji, wasanii wakubwa duniani, watu wenye mivuto kama kina Michael Jackson, lakini kuna wakati fulani majina yao yamepotea, lakini jina ambalo haliishi thamani vizazi hata vizazi ni jina la Yesu Kristo peke yake. Limekirimiwa mbinguni na duniani. Biblia inasema jina la Yesu ni juu ya majina yote. Kwa hiyo Petro na Yohana walielewa jina la Yesu linapita majina yote, na ndiyo maana walikuwa na ujasiri. Unapolielewa jina la Yesu likupatia ujasiri wa kusonga mbele. Sikiliza, muujiza ulitokea mara moja. Petro alimshika mkono mtu huyo mara moja, miguu yake ilipata nguvu. Miguu yake ilipata nguvu kwa sababu Petro alielewa Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Petro alielewa kwa sababu Mungu alimuumba, na ndiyo maana Petro alikuwa na ujasiri wa kutamka, simama utembee, simama uende. Petro alimshika mkono mtu huyo mara moja, miguu yake ilipata nguvu, vifundo vya miguu vilikuwa imara, misuli iliyokuwa dhaifu ikapata nguvu. Nilienda wakati fulani kuna mgonjwa anasikiliza somo hili, akisikiliza kutokea mbali, nimekutia moyo, mtumaini Bwana. Anaweza kuleta uimara kwenye misuli yako inayosumbuka, anaweza kuleta imara kwenye nyama za mwili wako, anaweza kuleta imara kwenye ile pressure, anaweza kuleta uimara katika ile typhoid uliyoambiwa, anaweza kuleta uimara katika ule ugonjwa wa ukimwi uliotamkiwa, kwenye kile ule ugonjwa wa kifua kikuu. Wakati fulani umetamkiwa magonjwa makubwa ya kushangaza, wakati fulani umeambiwa umefilisika, huna chochote, huna pa kwenda, lakini jina la Yesu linabadili mambo. Maana huyu mtu miaka 42 maisha yake yalibadilishwa. Sikiliza tunapoenda kufika tamati. Biblia inaonyesha mambo matatu aliyofanyika baada ya Petro na Yohana kumwambia huyu mtu asimame. Mambo haya yalifanyika katika Biblia. Jambo la kwanza, alianza kutembea. Unapokutana na Yesu maishani mwako kwa mara ya kwanza, ni lazima uwe na uhakika wa kutembea. Yesu hakuna mtu aliwahi kukutana naye ana kwa ana kwenye maisha yake katika historia ya Biblia, alafu huyo mtu akabaki jinsi alivyo. Kila ambaye alikutana na Yesu, Yesu huwa na tabia ya kumbadilisha. Kila aliyekutana na Yesu, Yesu alikuwa na tabia ya kumbadilishia maisha. Huyu kiwete alitembea for the first time. Ninaongea na mtu ambaye wakati fulani amepoteza matumaini kwa miaka mingi. Just imagine, hii ni miaka 42 mwanaume ameketi, ni mtu wa kuomba. Wewe umepitia nyakati kiasi gani? Umepitia magumu kiasi gani? Kwa miaka mingapi? Kwa muda gani? Kwa masaa mangapi? Kwa sekunde ngapi? Lakini bado kuna tumaini unapomwamini Yesu Kristo. Baada ya maisha yake yote kuwa kiwete, alianza kutembea mara moja. Namba 2, alianza kuruka. Yesu anapokuja kwako atakusaidia maisha, atakusaidia matumaini, utaruka. Lakini si hivyo tu, alianza kumsifu Mungu. Yesu anapoingia kwenye maisha ya watu anatutengenezea tabia ya ibada ya kusifu.
Kiwete alikuwa hawezi kwenda hekaluni. Unajua kuna wakati changamoto zimetutenga mbali na hekalu la Bwana. Maana huyu Bwana alitengwa mbali, yaani hawezi kuingia hekaluni. Maana watamuingizaje kiwete hekaluni? Wayahudi wa dhama hizo, wanaojua sheria, wanaojua wakati fulani huyu mtu alipata huu ugonjwa kwa sababu ya dhambi, watu wa kutengana Wayahudi hawa. Na walipoelewa hilo, ndio maana jamaa alitengwa mbali, aliwekwa nje ya mlango. Lakini nataka nikutie moyo, wale walioko nje ya mlango, saa itafika Baba atawaleta tena ndani ya hekalu lake. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Wenda umeugua muda mrefu, unasema mchungaji, mimi lini nitaenda kanisani? Lini nitaenda msikitini? Lini nitaenda kuabudu mahali fulani? Nimekutia moyo kwa jina la Yesu kwamba wakati wa Bwana ukifika utainuliwa. Maana Biblia inasema aliingia hekaluni, alianza kumsifu Mungu. Yesu anapokuja kwenye maisha atatuvuta kwenye dhambi tulizonazo, atatuvuta kwenye uchovu tulionao. Baadaye Yesu atatuingiza ndani ya hekalu lake ili tumwabudu. Akitembea akaluka, akamsifu. Muujiza ulizalisha ibada ya kweli. Always kwenye ulimwengu tulionao, Mungu unapokutana na Mungu wa kweli atakuongoza kwenye ibada ya kweli. Ulimwengu tulionao, watu wengi leo wanakutana miujiza ya bandia, miujiza ya uongo na kweli. Makanisa yamekuwa mengi, mafundisho mbalimbali yamekuwa mengi. Kila redio inayofunguliwa utasikia miujiza, utasikia neno la matumaini la Mungu, utasikia miujiza, utasikia anaponya, utasikia wapi namba za simu taja, utasikia wanaponywa magonjwa haya haya na haya na haya. Lakini nataka nikwambie, Yesu anaponya na anakuongoza kwenye ibada ya kweli ya neno lake takatifu kwa mujibu wa Biblia. Watu waliokuwa hekaluni, tumesoma hizo habari katika fungu hilo la 10, walimtambua mtu huyo. Unajua hata wale ambao wakati fulani wamekuchukulia kawaida, kuna saa inapaswa kufika watambue Mungu wako uliye naye. Yaani wale watesi ulionao, kuna wakati Mungu anaweza kugeuza kibao ili watesi wako nao pia wamwabudu Bwana wako. Unajua ilikuwa kawaida kwamba wale watu waliokuwa wanaabudu hekaluni siku zote, kama ambavyo nimekusimulia hichi kisa, wale watu waliokuwa wanaabudu hekaluni siku zote walikuwa wanamwabudu Mungu wao wanaomjua. Hawakuwahi kumwabudu Mungu wa kiwete aliyekuwa amekaa kando ya njia kwa muda mrefu. Lakini Mungu wa mbinguni kupitia Yesu Kristo, kupitia uwezo ambao aliweka ndani ya watoto wake Petro na Yohana, walipomwinua yule mtu wa Mungu akainuka, mtu wa Mungu wa yule mtu wa kiwete aliabudiwa. Maana ngoja nikwambie, Mungu anapokuinua kwenye changamoto unazozipitia, wale ambao walikuwa wanakudharau na kukuona wewe ni wa kawaida, nataka nikwambie watakuuliza Mungu wako ni yupi. Wakati fulani wataenda mbali wakuulize mganga wako ni nani. Na wewe nimekutamkia, waambie mganga wako ni Yesu Kristo. Ndiye aliyekuwa akiomba sadaka kila siku. Walianza maswali yao, walitambua mtu huyo, walijua kwamba ndiye aliyekuwa akiomba sadaka kila siku. Walijaa mshangao na kustaajabu. Nataka nikwambie, Bwana huleta mishangao kwenye maisha yetu. Bwana huleta kustaajabu kwenye maisha yetu. Na muujiza huu uliwafanya watu kukusanyika, wengine kusikiliza. Nataka nikwambie, huenda wasingeliweza kusikiliza, huenda wasingeliweza kuelewa kwa sababu hawakukutana na Mungu wako. Mungu wako anapokutambulisha wakati fulani mahali popote, iwe katika changamoto unazozipitia, atawafanya hata wale marafiki zako na ndugu zako na maadui wote wamuelewe Mungu wako kwa uzuri. Na hapo Petro alipata nafasi ya kuhubiri Injili. Unajua ilikuwa ni fursa kwa Petro ya kuhubiri Injili. Isingelikuwa kawaida Petro kuhubiri kwenye mazingira yale, lakini wakati fulani Mungu hufungua milango ya Injili kupitia maisha yetu. Nimekuombea katika somo hili ya kwamba wewe unanisikiliza, maisha yako yakiwa shuhuda, maisha yako yakibadilishwa na Yesu, maisha yako yakiinuliwa kutoka chini na kupandishwa juu na Yesu, yatakuwa injili kubwa kwa watu wengi. Sikiliza, huyu mtu alikuweje? Basi unaweza kuanza mchungaji, hivi huyu mtu alikuweje? Nisikilize kwa umakini. Huyu mtu alizaliwa kiwete. Wanadamu wote walizaliwa na dhambi. Wewe unanisikiliza, kila mmoja amezaliwa na dhambi, ni nature. Baada ya dhambi kuingia ulimwenguni, hakuna aliye salama, hakuna aliye salama, hakuna anayemcheka mwenzake, hakuna anayemsonkola mwenzake, maana kila mmoja amezaliwa katika dhambi. Lakini huyu mtu alikuwa maskini. Wanadamu wote tumezaliwa na umaskini wa roho. Alikaa nje ya hekalu. Nataka nikwambie, dhambi hututenga na maisha ya Mungu, na ndio maana kiwete alitengwa nje ya hekalu.
Ni kwa sababu, msikilizaji wangu unanisikiliza, wakati fulani dhambi ukiiendekeza kwenye maisha inakutenga mbali na Mungu. Aliponywa kwa neema. Nimekutia moyo unanisikiliza, wokovu ni kwa njia ya neema, kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunajifunza nini basi katika maisha na katika kisa hichi? Tunajifunza nini katika kisa hichi? Tunajifunza nini? Dunia inafikiri suluhisho ni pesa. Dunia tulionayo imefikiri suluhisho ni pesa, na ndio maana utaona kuibuka kwa makanisa mengi. Ndio maana utaona kuwa na dini nyingi katika ulimwengu tulionao. Ndio maana utaona ubize wa watu leo wengi, makanisa hayajai, lakini ukienda kwenye masoko makubwa watu ni wengi wamejazana, wanatafuta pesa. Dunia inafikiria suluhisho ni pesa. Dunia inafikiri suluhisho ni mali. Dunia inafikiri suluhisho ni kwenda kwenye teknolojia ya kisasa kama tulionayo leo. Sivipingi vitu hivi, usinielewe vibaya. Wakati fulani dunia imefikiri suluhisho ni kuwa na starehe, na ndio maana wakati fulani wewe unanisikiliza, kwa changamoto unazozipitia unafikiri ukinywa pombe ndio starehe. Kwa changamoto unazozipitia unafikiri kuishi maisha yasiyokuwa na mpendeza Mungu ndio starehe. Lakini nimekupendekezea, unafikiri kwamba wakati fulani kwenye dunia tulionayo, kwa sababu ya shida ulizonazo, kwa sababu ya ugonjwa ulionao, kwa sababu ya maisha kuwa magumu, kwa sababu ya kuketi kwenye changamoto muda mrefu, umefikiri kushinda mtandaoni kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio kumaliza stress. Petro na Yohana walimwambia yule mtu aliyekuwa ameketi kiwete kwa muda mrefu, suluhisho pekee sio kusadaka. Na ndio sio kwamba Petro alishindwa kumpa sadaka, usielewe vibaya. Si kwamba Yohana alikosa sadaka, maana hawa watu walikuwa wanafanya kazi zao za kujitegemea na walikuwa na uwezo. Hata wakati fulani Paulo ni miongoni mwa watu waliokuwa wakishona mahema. Kwa hiyo usifikiri watumishi wa Mungu walikuwa tu wakiishi maisha ya kutegemea misaada. Hapana. Petro angeliweza kumpa fedha, lakini Petro na Yohana waliamua kumpa huyu kiwete maisha ya umilele, maisha mapya. Nataka nikwambie, ulimwengu hautahitaji pesa sana, ulimwengu hautahitaji mali sana na teknolojia na starehe, lakini hitaji kubwa la mwanadamu ni hili tu. Hitaji kubwa la mwanadamu ni kuwa na Mungu maishani. Hitaji kubwa la mwanadamu ni kuwa na Yesu maishani. Hitaji kubwa la mwanadamu ni kuwa na Roho Mtakatifu maishani. Hitaji kubwa la mwanadamu ni kubadilishwa maisha ya dhambi tuliyo nayo. Sikiliza, hakuna thamani kubwa ya vitu vya dunia zaidi ya thamani ya Mungu. Yaani thamani ya kumwamini Mungu, thamani ya kumwamini Yesu, thamani ya kubadilishwa na Yesu haitalingana na thamani ya fedha ulizonazo. Haitalingana na thamani ya fedha ulizonazo. Na ndio maana utaona wakati fulani kwenye mahekalu mengi, kwenye makanisa mengi, hata wenye fedha wanakuja kuabudu, wanaelewa fedha zao zinaweza zisiwe za msaada kama watakuwa wana Yesu maishani. Wakati fulani utaona hata wenye afya wanakimbizana kanisani kuabudu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanaelewa usamani wa kuwa na Mungu maishani. Nimekupendekezea mtazamaji wangu unayenisikiliza kutokea mbali ya kwamba hakuna kitu cha thamani kama kuwa na Bwana kwenye maisha yako. Wakristo daima wana kitu cha kutoa. Hata kama hatuna pesa, nisikilize, tuna Injili. Na hii Injili inahusu habari ya kuzaliwa, kuishi maisha ya Kristo, ya Yesu, kufa kwake na kufufuka kwake na kurudi kwake tena kwenye ulimwengu. Hiyo ndiyo Injili, itahubiriwa ulimwenguni kote kwa kila kizazi, itahubiriwa. Maana hata kama hatuna pesa basi tuna Injili. Hata kama hatuna pesa basi tuna tumaini. Hata kama Petro anamwambia, Petro na Yohana wanajaribu kumwambia, hata kama hatuna basi pesa basi, lakini tuna Yesu. Nimekupendekezea uwe na Injili, uwe na tumaini, uwe na Yesu. Sikiliza, miujiza ni njia ya kufungua mlango wa Injili. Miujiza katika kitabu cha Matendo haikuwa kwa ajili ya kuonyesha nguvu ya mitume, ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha nguvu ya Yesu. Miujiza yoyote inayotokea kwenye ulimwengu wa leo ambayo ni kwa ajili ya kuwaonesha nguvu za mitume na manabii wa siku za mwisho hawa, nataka nikwambia haitakuwa na maana, wewe unanisikiliza, isipokuwa tu miujiza itakuwa na maana kama itamleta mtu kwenye kweli ya neno la Mungu. Lakini pia kuonesha nguvu ya Yesu, kuwavuta watu kusikia Injili. Makanisa mengi yalianzishwa ni kwa sababu ya nguvu ya miujiza. Maji ya kimwili yaliwasaidia watu kuelewa Yesu ni maji ya uzima. Petro na Yohana, hadithi hii inatufundisha kwamba Yesu Kristo, Mungu hutumia watu wa kawaida kutukuza jina lake. Ninaongea na mtu wakati fulani anajihisi yeye ni mtu wa kawaida kawaida tu.
Ni mtu wa kawaida, ni mtu tu wa kawaida. Nataka nikwambie, hakuna mtu wa kawaida duniani. Kwa kuwa umekubali kumwamini Yesu, Yesu atakupandisha thamani. Yesu ni maji ya uzima. Hadithi hii inatufundisha Mungu hutumia watu wa kawaida kutukuza jina lake kuu. Lakini Yesu Kristo yeye aliinuliwa. Mambo matatu tunaenda kujifunza tunapofika mwisho. Jambo la kwanza, mambo matatu Mungu anataka ufanye, uliitie jina la Yesu. Jambo la kwanza, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 fungu la 21, tunapoenda kumaliza na kuweka tamati ya somo letu katika masaa haya, wewe mtazamaji wangu, katika dakika 5 zilizobaki hizi, natamani niombe na wewe, natamani nikutie moyo, natamani nifunge ili ujifunze kitu cha msingi. Matendo ya Mitume 2 fungu lile la 21, mwandishi anasema, na itakuwa kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa. Nimekutia moyo wewe ambaye umeketi katika sebule yako, baada ya kusikiliza somo tangu tulipoanza mpaka tulipofika tamati, nimekutia moyo. Biblia imeandika kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa. Nimekutia moyo. Wakati fulani umerudi nyuma, wakati fulani umekata tamaa, wakati fulani umechoka, wakati fulani umepoteza matumaini hapo nyumbani kwako, wakati fulani biashara yako imeyumba, wakati fulani mambo yako unaona hayako sawa, wakati fulani umefananishwa na kiwete aliyeketi kando ya hekalu 42 years, miaka 42, hana matumaini. Lakini nimekutia moyo kwa jina la Yesu kwamba ukilitaja jina la Bwana katika mambo unayoyapitia, Yesu atakuokoa. Litaja jina la Bwana kwenye biashara yako, litaja jina la Bwana kwenye kazi zako, litaja jina la Bwana kwenye maisha yako, litaja jina la Bwana kwa watoto wako wanapoenda shule, litaja jina la Bwana wakati fulani unaposafiri, litaja jina la Bwana unapoendesha gari, litaja jina la Bwana Yesu mahali popote unapotembea, litaja jina la Bwana Yesu Kristo kwa marafiki zako, litaja jina la Bwana Yesu katika biashara zako, litaja jina la Bwana Yesu katika maombi, litaja jina la Bwana Yesu kabla hujalala, litaja jina la Bwana Yesu unapoamka, litaje jina la Bwana Yesu, litaje jina, litaje jina. Utakapotaja jina la Bwana Yesu kwa imani, ni jina ambalo tumepewa sisi, ambalo litupasalo kuokolewa, jina la thamani lenye nguvu. Hilo ndilo jina ambalo ninakupendekezea, ndilo jina ambalo Petro na Yohana walilitumia ili kuinua maisha ya kiwete aliyekuwa amekata tamaa. Mwisho, kila anayetaja jina la Bwana ataokolewa. Hakuna kitu chaweza kutokea nje ya jina la Yesu. Hakuna. Hata maisha ulionayo usijidanganye, ni kwa ajili ya Yesu. Hata mng'ao ulionao katika maisha yako ni kwa ajili ya jina la Yesu. Hata kupendeza kwako ni kwa ajili ya jina la Yesu. Hata kutembea kwako ni kwa ajili ya jina la Yesu. Hata kuruka kwako ni kwa ajili ya jina la Yesu. Hata kuishi kwako ni kwa ajili ya jina la Yesu. Hata kuhubiri kwako ni kwa ajili ya jina la Yesu. Hata kuwa kwako kiongozi ni kwa ajili ya jina la Yesu. Tukilitoa jina la Yesu, wewe you are nothing, ni si kitu chochote. Jina la Yesu litupasalo sisi kuokolewa. Sikiliza, wakati fulani kumekuwa na miujiza bandia katika maisha tulionayo, lakini nataka nikwambie miujiza ya kweli inapatikana kwa Yesu. Haipatikani kwenye mafuta, haipatikani kwenye vitambaa, haipatikani kwenye soda, haipatikani kwenye vitu vyovyote. Inapatikana kwenye kuliamini jina la Yesu Kristo. Sikiliza tunapoenda kuweka tamati. Matendo ya Mitume 2 fungu la 38 inatufundisha kitu cha msingi tunapoenda kuomba. Inatufundisha kitu cha msingi. Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtazamaji wangu, huenda pia hujayatoa maisha yako kwa Yesu. Nimekupendekezea mahali popote ambapo utakutana na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, mahali popote utakapokutana na kanisa letu la Waadventista wa Sabato hapa Tanzania, nimekutia moyo, nenda ukayatoe maisha yako na ubatizwe, kwa kuwa umesikia Yesu ni Mwokozi. Bwana na akubariki. Ubatizo ni ushuhuda wa imani. Ubatizo ni tendo la kusamehewa dhambi. Ubatizo wa kweli, hakuna mwanadamu wala padri wala mtu yoyote wa kutuombea msamaha wa dhambi, ila ni kwa jina la Yesu. Msamaha huu hutoka juu ya jina la Yesu. Msamaha wa dhambi, msamaha wa kumfanya kiwete atembee, haukutoka kwa kitu kwenye nje ya jambo lolote, ulitoka kwa jina la Yesu. Nimesisitiza kwa neema ya Bwana, jambo lolote linalotusaidia sisi kuokolewa litokane na uwezo wa jina la Yesu. Bwana na akubariki. Hakuna jina jingine chini ya mbingu linaloweza kuokoa Isipokuwa Yesu. Bwana anakubariki na akutie nguvu na akusaidie kusimama. Huenda unatamani tuombe, nimekualika sasa katika sebule yako, fumba macho yako tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, neno lako ni hakika na kweli. Neno lako linaokoa, neno lako linauisha, neno lako linatengeneza maisha, neno lako linabadilisha. Umetutia moyo, ipo nguvu katika jina la Yesu. Na kwa kuwa kuna nguvu katika jina la Yesu, Baba, nimemwombea mtazamaji anayenisikiliza kupitia AWR, nimemwombea mtazamaji anayenisikiliza kupitia Hope Channel Tanzania. Baba, mbariki popote anaposikiliza sauti hii ya kwamba wewe ni chanzo cha wokovu. Yule anayetutazama kupitia televisheni yake masaa haya, Baba mbariki, mtie nguvu na ubadilishe maisha yake. Kwa kuwa tumeona kuna uwezo katika jina la Yesu, basi Bwana tusaidie kuliamini jina hili, tusaidie kulitegemea jina hili, tusaidie kulitumainia jina hili, tusaidie kuliishi na kulihubiri jina hili, tusaidie kuambia watu kwamba Yesu atarudi tena, maana ulimwengu umefikia mwisho. Neema yako ikatufunike kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.